Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa katibu mwenezi wa CCM Dar es Salaam Ali Bangala yeye amezungumzia kuhusiana na wale wasaliti ambao wamekuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, huku akiendelea kuihujumu CCM na kuona kama ni chama ambacho hakina sifa ya kuweza kuiongoza nchi, na amesema kwamba wale wote ambao wamekuwa ni wasaliti cha moto watakiona. Ujumbe huu ni mzito sana kwa wana CCM ambao wamekuwa wakiing'ata huku, lakini pia wakiwa wamepuliza kwenye upande wa CCM na kupeleka maneno sehemu nyingine ama kuifanyia CCM mambo ambayo hayaeleweki. Mimi naitwa Ezekiel Mtele, usisahau kusubscribe. Ali Bangala anazungumzia hapa kuhusiana na hao watu ambao wamekuwa ni kigeugeu kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ama ni wasaliti.
Mdogo wa udiwani kata ya Kimbiji kule Kigamboni. Ni wajibu wetu kushinda, ni wajibu wetu. Ushindi wetu kwenye kata ya Kimbiji has no apology, has no excuse. Lazima tushinde, lakini sio tu tushinde, lazima tushinde sana. Na ili tushinde sana ni lazima tutimize wajibu sawa sawa. Tutafanya kazi ya kutafutia ushindi Chama cha Mapinduzi asubuhi, mchana na jioni. Ikibidi tutafanya kazi usiku. Tumeelewana? Mvua na jua imewaka imezima, lazima tushinde. Lakini sio ushindi tu, lazima ushindi unaoeleweka, ushindi ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiona atajua kwamba kuna wanavyuo Dar es Salaam wanapenda chama chao, atajua kwamba wana CCM Dar es Salaam wanapenda chama chao, lakini wana Kimbiji kutoka Kigamboni wameelewa utekelezaji bora wa ilani ya uchaguzi chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nendeni na nyinyi wote. Nikisema chuo cha Mwalimu Nyerere, katibu, simaanishi tumewaachia wao jukumu, ni jukumu la Senate. Tutakuwa na mikutano ya hadhara 6. I wish ni waone. Lakini tutakuwa na shughuli za kila siku za kampeni. Najua nikitoka hapa mtatengeneza modality ya namna ambavyo mnagawanyika kwa ajili ya kutetea ushindi wa CCM. Tutawaacha muendelee na kikao chetu cha kawaida. Najua na katibu tutawaacha pamoja wafanye, na ni wakati huu nataka nione mpango wenu mlioutengeneza wenyewe na musimamie. Watazame wasaliti, tuende tukawabaini wasaliti, kwa sababu nyinyi mtazunguka kwenye majumba yale. Niombe kabisa mtume taarifa ambazo zitaonyesha msaliti mwana CCM ni yupi. Gharama ya usaliti vitani mnaijua makamanda, si mnajua eh? Yaani wakati wenzako tunakwenda huku kugeuka huku, wewe ni nani? Vitani tunamalizana na wewe. Lakini kwa sababu sisi hatutatumia risasi, lakini wafahamu tu msaliti wa uchaguzi yoyote, Mheshimiwa Katibu, uchaguzi wowote uwe huu wa Kimbiji, uchaguzi wa mtaa ama uchaguzi mkuu 25, yoyote atakayeweka kizuizi cha CCM kushinda na akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunashughulika naye jumla jumla. Yaani wakati tunasubiri chama na vikao vyake vya maadili vifanye kazi, umoja wa vijana utakuwa umemalizana naye jumla jumla. Sema jumla jumla. Sema jumla jumla. Sasa hiyo jumla jumla watajumlisha, watatoa, kugawanya na kuhesabu, watajua jibu lake ni nini. CCM oye! Lakini ni hivi, sisi ndio walinzi halisi wa chama hiki, ndio nguzo, the inner core, the center core ya uhai wa Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana? Kwa hiyo mnategemewa sana na CCM, mnategemewa sana na viongozi wakuu wa CCM kwamba nyinyi leo, kesho, mpaka milele chama hiki kinakuwa malele.
Leo nimepata fursa ya kuja hapa kuongea na vijana wa Senate ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama tunavyojua, vijana wa Senate ya Dar es Salaam ndio vijana wa Tanzania nzima wako hapa, na vijana wamejitokeza kwa wingi sana kuja kusikiza tunayoyaongea. Mambo makubwa tuliyokuwa tunayaongea ilikuwa ni mipango, mikakati yetu mikubwa sana, namna ya kukiendeleza chama chetu katika vyuo vikuu, namna ya kutatua changamoto zetu sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu, Na wana CCM, na vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Lakini mimi nimekuja rasmi kuongea nao nikiwa katika sehemu za, nikiwa katika shughuli zangu za kawaida za kuzunguka katika mikoa na kuongea na vijana mbalimbali. Vijana wameonyesha moyo mzuri sana wa kuongea na mimi, wamenipokea kwa bashasha kubwa sana na kweli nimeburudika sana. Lakini mambo makubwa mawili sana ambayo tumeyaongelea hasa ni kuhusu kazi alizozifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Vijana wanazijua, vijana wanazitambua, lakini ni budi kukumbushana. Tumeongea masuala mengi, tumeongea masuala ya maadili, tumeongea masuala ya kusoma kwa nidhamu, tumeongea masuala ya uzalendo, tumeongea masuala ya kujiamini, tumeongea masuala ya kupinga mitandao inayomchafua rais, inayoichafua serikali yetu, inayochafua bunge letu ambalo ni imara. Na sisi tuko kama vijana wamekubali kabisa kwamba hawatokuwa tayari kuona hayo yakitokea katika nchi yetu. Mara nyingi sana vijana wamekuwa nyuma. Vijana wamejiona kwamba labda wao ni watu wa kusoma tu, hizi nafasi zina wenyewe, labda zina wenyewe, sijui watu wa huko mitaani, labda zina wenyewe. Mimi kwangu naona vijana wanarudi nyuma. Kwa utaalamu wangu na muda wangu mwingi niliotumia vyuo vikuu, wanaona wao labda ni wa kusoma tu, hizi nafasi zina wenyewe, hawana nafasi, hawana pesa. Hizi nafasi hazina pesa. Hizi nafasi unagombea utapata kulingana na uwezo wako. Vijana wana nafasi kubwa sana hawa vijana, lakini wasijione kwamba kwa sababu hawana pesa za kutoka hapa na pale wao wagombee. Na vijana hawa wanapoanza kujijenga wakiwa wadogo, wanajenga uzalendo, hata wanapokuwa wakubwa si rahisi kubadilika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.